Mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV pamoja na Mtua TV.
Basi naomba niwaombe wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa,
Kwa siku ya leo kabisa tumefika hapa maeneo ya Sengerema na lengo na dhumuni bwana ni kumpokea Mheshimiwa Katibu wa Itikadi, Siasa na Uenezi Taifa, Mheshimiwa Paul Christian Makonda NEC Taifa.
waheshimiwa ma-DC, waheshimiwa wabunge, twende nyuma ya msafara wa bodaboda kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu.
Lakini sisi kama Bujepa TV bwana tukaweza kuongea mawili matatu na Mheshimiwa Ng'wasi Kamani ambaye ni mbunge wa vijana Tanzania.
Naombeni tufanye hiyo kazi haraka kwa sababu mgeni wetu ameshakaribia.
Habari yako madam?
Karibu sana.
Salama kabisa.
Nimefurahi kukuona.
Mimi pia.
Unaonaje katika hali halisi ya upokeaji wa Mheshimiwa Makonda hapa Mwanza?
Haya, alipomaliza kuongea mwenezi wa mkoa, naomba sasa maelekezo haya tuyafate kwa uzuri kabisa.
Kwanza kabisa mimi ningependa nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu Comrade Paul Makonda ni kijana mwenzetu. Tunamshukuru kwa kuwa anaendelea kuamini vijana kushika madaraka na nafasi kubwa katika chama.
Naomba gari zote ziende nyuma ya bodaboda.
Nafasi na majukumu ya mwenezi tunayafahamu na namna gani ana play part kubwa na muhimu kwenye chama chetu.
Gari itakayobakia mbele ya bodaboda ni gari ya matangazo.
Kwa mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwaamini vijana.
Gari zote ziende nyuma ya bodaboda.
Lakini pia Comrade Makonda, Mwanza ni nyumbani.
Madereva wa magari, tafadhali tunaomba sasa mwende kwenye magari yenu, na magari yote yaende nyuma ya msafara wa bodaboda.
Kwa sisi kama wana Mwanza kwa kweli leo ni siku ya pekee sana, tunafurahi. Na ndio maana kama unavyoona mapokeo ni makubwa, vijana tumejitokeza kwa wingi.
Barabara line 1 iwe wazi, line 2 tumeshaifunga.
Lakini pia kwa sababu mimi ni mbunge wa kitaifa, nitaendelea na kumsupport pia katika ziara zake zingine zinazofuata ili kuhakikisha kwamba tunayasemea mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais, tunayasemea mazuri yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, lakini tunaendelea kuangalia wananchi wenzetu wana changamoto gani, hasa vijana, ili hata mimi ninaporudi kule kwenda kuwakilisha bungeni ninajua naenda kusema kile ambacho vijana wenzangu wanataka.
Barabara line 1 iwe wazi kuruhusu madereva. Line 2 tumeshaifunga. Naomba vijana wa itifaki, gari ziende sasa kwenye utaratibu. Gari ziende kwenye utaratibu. CCM hoye!
Labda ni kitu gani ambacho alikifanya Mheshimiwa Makonda wewe kama kijana kikakukosha katika hotuba zake ukafanya yes?
Madereva wote wa magari, naomba tuingie kwenye magari yenu na twende nyuma ya bodaboda.
Cha kwanza kabisa lazima tujue kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha wakulima na wafanyakazi.
Msafara uko karibu kufika hapa, tunaomba madereva tufanye hivyo.
Maanake ni Watanzania wa kawaida kabisa. Mimi kilichonivutia cha kwanza kabisa ni namna Comrade Makonda amejishusha kwa wananchi wa kawaida kabisa.
Namuona mtu bingwa kabisa anaga maneno leo leo leo, sijui bunge bingwa kabisa, tabasamu
Yaani amekwenda kuzungumza au kutembea na wananchi ambao wale ndio wana CCM halisi, wale ndio ambao wanaipigia kura Chama cha Mapinduzi, wale ndio wapambanaji namba moja wa Chama cha Mapinduzi.
tabasamu, eti unapanda bodaboda mshindwe, iko gari. Haya, DJ wangu tuende kasi.
Na hiyo kwa kweli ndio maana nasema namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuamini vijana, kwa sababu vijana wanajua nini jamii inataka. Leo hii tunaongelea vijana zaidi ya 60% ya Watanzania. Kwa hiyo tukiweka kijana mwenzetu pale anajua wenzake wanataka nini na amekifanya. Na hiyo tumeona namna gani imekuwa na mwitikio chanya sana kwa wananchi, lakini kwa Tanzania nzima wameona alichokifanya. Na naamini ni trend ambayo itaendelea kwa ziara zake zote zinazofuata.
Katika swala zima la ubunifu, Mheshimiwa Makonda kama katibu mwenezi taifa, unahisi unaweza ukampa asilimia ngapi katika swala zima la ubunifu katika kutangaza chama chenu?
Mimi nampa ubunifu asilimia zote 100 kujumlisha 100.
Okay.
Ndiyo, hajafeli popote. Anakitangaza chama chetu kwa namna inayotakiwa. Kwanza ana address yale mambo ambayo yanawagusa wananchi moja kwa moja. Na pale kwenye kukosoa anakosoa, penye kusifia anasifia. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa asilimia zote, ubunifu wake ni wa hali ya juu.
Wewe unamaanisha kwamba sio mnafiki?
Hapana, yani Comrade Makonda anakwenda vizuri.
Labda jambo lako la mwisho sasa ambalo ungependa kuambia watazamaji wanaokutazama kupitia Bujepa TV pamoja na Mtua TV, ungependa kuambia kitu gani?
Niombe kwa sababu tunaweza tukapata usumbufu, niombe bodaboda watangulie.
Nipende tu kuambia vijana wenzangu kwamba tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, tuendelee kumwamini Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa kipindi cha muda mfupi ambacho ameingia madarakani, Mheshimiwa Rais ameweza kuaddress changamoto za vijana moja kwa moja kwenye nyanja zote, kuanzia wanafunzi wa ngazi zote.
Naomba bodaboda watangulie.
Ameongeza wigo wa elimu bure, maanake kwa wanafunzi wanaosoma, kuja kwa wanafunzi mavyuoni, ameongeza mikopo kwa maana ya wingi, lakini kwa maana ya scope.
Majaliwa, njoo kwenye gari lako na bodaboda msike kwanza mbele mpate maelekezo.
Sasa hivi hadi vyuo vya kati navyo vinaandaliwa utaratibu wake wa mikopo. Lakini hata kwa wajasiriamali, Mheshimiwa Rais anaendelea kubuni kila siku njia mpya na bora zaidi kwa ajili ya kumwangalia kijana mjasiriamali. Lakini ameendelea kutangaza ajira kwa wale wanaohitimu ili waendelee kuwa accommodated kwenye keki ya taifa hili. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana wenzangu tuendelee kumwamini, tuendelee kumheshimu na tuendelee kumsemea Mheshimiwa Rais, kwa sababu anayo nia njema ya taifa hili moyoni mwake na ana utashi wa kuyafanya hayo.
Okay, asante.